Mimi nimejionea kwa macho yangu. Tumekuja, tumefanya ziara hapa kwenye kituo cha afya cha Magoma ambacho Mheshimiwa Rais alileta fedha hapa kuanzia mwaka wa fedha 2016 17, 17 18, na jumla milioni 654 ziko hapa nyaya ya majengo. Lakini sisi sote hata kama sio mainjinia tunaona majengo yanayoonekana hapa hayafanani na thamani ya shilingi milioni 654 ambazo Mheshimiwa Rais alizileta hapa. Lakini pili, majengo haya yana zaidi ya miaka 5 hayajakamilika. Wataalamu wapo, wananchi wanahitaji huduma, wanaisubiri kwa hamu, lakini hatuoni dalili za moja kwa moja za wataalamu kukamilisha majengo haya ili wananchi wa Magoma na vijiji vya jirani waendelee kupata huduma hapa. Ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge, nikupongeze sana kwa namna ambavyo una uchungu na wananchi wa Tarime vijijini, namna ambavyo unawasemea, hoja zako zinafika serikalini, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameleta mabilioni ya fedha katika jimbo la Tarime. Tupige makofi mengi Mheshimiwa. Lakini ndugu zangu wananchi, sisi watendaji, baada ya Mheshimiwa diwani na madiwani wetu, baraza la madiwani kupaza sauti, baada ya Mheshimiwa mbunge kupaza sauti na Mheshimiwa Rais kuleta fedha, sisi watendaji wajibu wetu ni kuhakikisha fedha zinatumika ipasavyo, kuhakikisha miradi inakamilika na kutoa huduma, lakini kuhakikisha thamani ya fedha inaonekana kwenye miradi. Sasa tumepita kwenye majengo haya, tumeona store zimejaza vifaa vya tangu mwaka 2019. Tangu mwaka 2018 mmenunua ndoo za rangi nyingi ziko kwenye store. Mmenunua marumaru ziko kwenye store. Mmenunua skirting na vifaa vingi sana vya ujenzi, vya umeme, vifaa vya maji vipo kwenye majengo haya ya Magoma na havijafanya kazi yoyote. Sasa tunafahamu kwamba wataalamu waliokuwepo, ndugu zangu wananchi, serikali ilishabaini mapungufu kwao, na niwaambie serikali iko imara. Tayari wapo walioondolewa kwenye nafasi zao za uongozi, walio wengi wameondolewa, lakini hatua za kisheria za kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria kama mahakama zinaendelea, kwa sababu jinai haiozi. Ukiiba lazima uhudumiwe kama mwizi yoyote, hata kama ni mtumishi, tunakutriti kama mwizi yoyote. Sasa niwaambie mwe na amani kwamba wale waliokuwepo sheria zimeanza kuchukua hatua, lakini wameondolewa kwenye nafasi zao, na ndio maana mnaona wakuu wa idara walio wengi hapa ni wapya. Lakini la pili, wakuu wa idara mlioko hapa, mliokuja mwaka mmoja uliopita, miezi kadhaa iliyopita, nilitarajia nione kuna mabadiliko makubwa ya utendaji, kwa sababu mmekuja mmeona mapungufu ya waliowatangulia, mmeona vifaa vimenunuliwa havifanyi kazi, mmeona majengo ya kituo cha afya Magoma hayajakamilika kwa zaidi ya miaka 5, lakini na nyinyi mmefika, mmetulia, hakuna mpango madhubuti wowote unaonekana kweli mna dhamira ya kukamilisha majengo ya kituo cha afya. Nimenisikitisha sana hilo na swala hilo halikubaliki. Sasa natoa maelekezo kadhaa kwa muktadha wa kituo cha afya hiki cha Magoma. Kwanza, afisa manunuzi, mkurugenzi na wakuu wa idara, fanyeni inventory, orodha ya vifaa vyote vilivyoko hapa, vilivyopo kwenye store, na mtambue majengo yapi vinatakiwa kwenda kujenga. Tumepita yale majengo yote, wodi ya kina mama, jengo la mionzi na majengo mengine yote hayana skirting, hayana marumaru kwa miaka zaidi ya 4. Marumaru mmezirundika ofisini, wataalamu mpo, wananchi wanasubiri huduma. Jambo hili ni baya sana na wala halikubaliki. Lazima kila mmoja ajitambue kwenye nafasi yake. Tumeajiriwa, tumepewa dhamana hii, tufanye kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatekeleza ipasavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na moja ya maelekezo ya ilani ya chama ni kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Hasa kina mama pale tumewaona akihitaji kujifungua anakwenda kwenye zahanati, akihitaji upasuaji hawezi kupata upasuaji hapa. Tunapoteza maisha ya kina mama wajawazito, tunapoteza maisha ya watoto wetu, Tunapoteza maisha ya wananchi wa hapa Magoma na maeneo ya jirani kwa sababu ya uzembe wa baadhi ya watumishi ambao hawajatekeleza wajibu wao ipasavyo. Kwa hiyo wataalamu, kaeni chini, kila mmoja atathmini utendaji wake wa kazi. Tunataka kazi zenye matokeo. Tukiwa na mhandisi tuone majengo yanakwenda, yanakamilika kwa wakati na kwa ubora. Hatuna sababu ya kuwa na mhandisi wa halmashauri ambaye hajui hata miradi iliyopo, hajui kwa hatua gani imekwama wapi na inakamilika lini, lakini anajiita mhandisi wa halmashauri. Hapana. Kwa hiyo mhandisi, kaa chini, ainisha, pamoja kwamba huna muda mrefu, ainisha miradi yote uliyoikuta hapa, inayoanza, iliyokwama na ambayo kwenye hatua za umaliziaji. Weka mpango kazi, wasilisha kwenye baraza. Kurugenzi, pokeeni taarifa hizo na muweke mpango kazi wa kukamilisha miradi yote. Ndugu zangu, kituo hiki kilitakiwa kiwe kimekamilika na kinatoa huduma, lakini mpaka leo tunasema hakijakamilika. Mkurugenzi, mmesema kuna fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo hiki. Mmesema kuna milioni 60 zinaingia wiki ijayo. Kweli si kweli, mkurugenzi?
Zipo kwenye mpango wa CSR, tukishaidhinishiwa tunaendelea na kazi mheshimiwa.
Lini zinaingia?
Kwa wiki inayokuja hiyo, baada ya kukamilisha malipo ya sasa, wakishatoa CSR
Kwa hiyo milioni 60 za CSR zinakuja hapa, tuseme mwishoni mwa mwezi huu zitakuwa zimeshafika.
tutatoa kipaumbele. Yes.
Na fedha milioni 60 za mapato ya ndani, mmesema mnabadilisha matumizi wapi?
Tutabadilisha matumizi kwenye fedha tulizonazo ili tuweze kulisi.
Ije milioni 60 hapa. Kwa milioni 120. Na umetuhakikishia kwamba majengo haya kipatikana milioni 120 yote yatakuwa yamekamilika na yataanza kutoa huduma.
Ndio mheshimiwa.
Magoma oye! Sasa natoa maelekezo yafuatayo. Ifikapo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2023, tunataka kuona majengo yote yaliyoko hapa Magoma kituo cha afya yamekamilika kwa ubora na yanaanza kutoa huduma za afya mapema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Na niwaambie, Mheshimiwa mbunge alikuwa anasema pale, mimi nikipita kwenye mradi nikitoa maelekezo ninarudi, na nikirudi nitarudi kivingine, sitarudi hivi. Hatutakuwa tayari kupoteza rasilimali za serikali. Tunakuja hapa tunaongea na wataalamu, tunakubaliana, maelekezo hayatekelezwi. Hatutakuwa tayari, tutashughulikiana mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo niwaambie wataalamu, kila mmoja mkitoka hapa andaeni mpango kazi na mtuletee ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia katibu mkuu TAMISEMI kwamba mmejikomiti milioni 60 inatoka hapa, milioni 60 inatoka pale, ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili lazima majengo yote yamekamilika na yaanze kutoa huduma. DMO anajua namna kuleta baadhi ya vifaa, redistribution, msambazo wa ndani, ili vifaa vya kuanzia vianze. Na ndugu zangu na Magoma, Mheshimiwa Rais tayari ametenga fedha kwa ajili ya vifaa tiba kwenye vituo vya afya hivi ambavyo vinakamilishwa. Kwa hiyo tutakuwa na vifaa tiba kwa ajili ya jengo la upasuaji, tutakuwa na vifaa tiba jengo la wajawazito na wodi ya wazazi na maeneo mengine. Magoma oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waitara safi! Safi. Madiwani wetu safi! Safi. Kwa ndugu zangu, hili nalisema kwa msisitizo. Nasema kwa msisitizo. Na DMO, simamia kituo hiki kikamilike. Na kufahamu bahati nzuri kufanya kazi vizuri kule Bariadi. Simamia, hakikisha kila hatua ya ujenzi unaijua, unai-own na unahakikisha inakamilika vizuri. Lakini swala la pili, tumetoka kwenye ile shule ya sekondari ya Sirari, tumekuja hapa. Mheshimiwa mbunge amesema kila sehemu tulikosimama kwamba tatizo au ugonjwa sugu wa halmashauri ya Tarime ni kutokamilisha miradi, na miradi mingi sana. Kuna miradi ya serikali, kuna ule mradi wa ile shule ya sekondari ya bilioni 1 umeongeza milioni 600. Bajeti ya TAMISEMI ilikuwa ni bilioni 1 shule inakamilika. Lakini nyinyi kama kawaida haijatosha, mmeongeza milioni 600, zaidi ya nusu ya gharama ambazo maeneo mengine kote nchini wamejenga. Hii ni dalili ya matumizi mabaya hizo fedha. Vinginevyo lazima tujiridhishe. Kwanza tujiridhishe kwa kufanya ukaguzi maalum kwenye ile shule. Katibu tawala mkoa, Mlishafanya ukaguzi maalum wa kujiridhisha kwa nini milioni 600 zimeongezeka pale? Sasa mimi natoa maelekezo hayo kwamba lazima tufanye ukaguzi maalum tujiridhishe ile bilioni 1 ambayo maeneo mengine imetosha, kwa nini pale tumelazimika kuongeza milioni 600, zaidi ya nusu? Kuna dalili ambazo inaonesha fedha yetu haijatumika vizuri na kuna watu wamehusika kutumia zile fedha vibaya. Wale watakaothibitika kwenye ukaguzi maalum kwamba wameshiriki kupoteza fedha zetu kwa maslahi binafsi au kwa uzembe wao, lazima hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wana Magoma, jambo hilo pia tulifanyia kazi. Lakini niseme kuna swala la miradi hii ambayo haikamiliki. Mkurugenzi, Mheshimiwa DC, tukae tuainishe miradi yote, miradi ya elimu, miradi ya afya na miradi mingine yoyote ambayo iko chini ya halmashauri hii ya Tarime. Ilianza lini hiyo miradi? Imefikia hatua gani? Imepelekwa fedha kiasi gani? Kwa nini haijakamilika? Mpango wa ukamilishaji ukoje? Na taarifa hiyo tuipate ofisi ya Rais TAMISEMI ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2023. Tarime oye! Tunataka tufanye tathmini tujue, kwa sababu haiwezekani serikali inaleta fedha, Mheshimiwa Rais analeta fedha, lakini sisi wataalamu kila mradi tunadonoa tunauacha, tunadonoa tunaacha kiporo, kila sehemu kuna fedha itakuwa kuongezeka. Hapana, haikubaliki. Fedha ikiletwa ikamilishe miradi kama ilivyopangwa, miradi ianze kutoa huduma. Kwa Mheshimiwa Mbunge, hili tutafuatilia, na bahati nzuri ni mchapakazi sana, tutakumbushana. Nimetoa maelekezo haya, miradi yote iwe ya CSR, iwe ya own source proper, iwe ya serikali kuu, iwe ya wadau wa maendeleo, yote ainisha ni mradi uko sehemu gani, umefikia hatua gani, na mkificha miradi mingine, serikali ina mkono mrefu, ina macho marefu, tutaona, tutajua na tutachukua hatua kwa nini msilete orodha miradi iliyokamilika. Lakini ndugu zangu, nihitimishe kwa kuhakikishia kwamba serikali hii ya awamu ya sita naongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, inafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa mbunge amesema mabilioni yote, singependa kurudia yote hayo mabilioni yaliyoletwa, Mheshimiwa mbunge wa Itara.